Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona komenti za watu kwa Mama Dangote zimekuwa ni nyingi kweli kweli, baada ya Mama Dangote kuja kuweka wazi kwamba huyo ni madam kama Madam Sepetu.
Okay. Wema kama Wema.
Wema kama Wema. Na hii hapa hivi ni watu wanasema afadhali Mama Dangote umeweza kutujulisha, maana tulikuwa tunajiuliza madam ni yupi?
Madam gani au Madam Zari the Boss Lady au Madam Hilo ambaye ni Tanasha nani Hamisa Mobetto, kwa sababu sindotaga ngoma anajiita Madam Hilo.
Maana Madam Zari the Boss.
Kwa hiyo wasema labda ni yeye ni Madam labda Hamisa. Ukataka kujua ni madam gani au labda kama Madam Tanasha.
Na Diamond amemtaja huyu madam ni baada tu ya kuandika ujumbe ambao tumekwisha kukuletea kwamba Diamond anasema nikitazama video ambayo nimeweza kuitoa leo ya Naanzaje, hususan kwenye kipande hiki ambacho nimeweza kuposti, nakumbuka sana enzi za mahaba mazito na madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwenda kurekodi, unakwepa kwenda kurekodi, na hata ikitokea show na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu kipindi na utoa sikuchukulia serious, niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo, licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka. For some reason, kadri muda ulivyozidi kwenda nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila niusikiapo na nifanya natamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano, lakini ghafla akili timamu hunijiaga na kuniambia Simba, jifokasie kwenye kazi mwaya. Baada ya kusema hivyo bwana, Mama Dangote akaja akasema madam kama Madam Sepetu. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba wewe Wema Sepetu kiukweli walikuwa wanapendezana sana mpaka raha. Nikasema nikiwa mkubwa nitakuwa kama wao. Sasa unaweza ukampata kama wewe ni mwanaume anajiita Spice, mwanamke huyo unaweza ukapata mwanaume
Kufanikiwa kupata space yake wewe mwanaume kama sura kama za Mondi. Hapo unakuwa ni ya, wenye sura kama za Mondi.
maana tuko wachache.
Tumebaki si mara mwisho tulikuwa 9, yule mshikaji mmoja kashasafiri yuko nje ya dunia hii. Kwa hiyo tumebaki 8, tupo wachache sana. Diamond na yeye yumo yumo lakini Kwa hiyo watu walikuwa wanatamani sana. Kuna watu maanake kila timu kila mtu aga anatamani. Kwa mfano ukienda timu Tanasha kuna watu wanaosema kwamba sisi tulikuwa tamani uendelee kubaki, nilikuwa tamani mimi niwe kama Diamond na Tanasha. Kuna mtu ukienda timu za Hamisa anasema mimi nilikuwa tamani sana niwe kama Diamond na Hamisa. Ukienda wapo bana, wapo.
Hiyo aga ipo.
Yaani sema tu ni kwamba wale hawajawahi kuonekana wakiwa wote.
Diamond na Hamisa. Sasa nani anatamani kuwa kama wao?
Timu yake lazima utamani. So fikiri timu Hamisa watamani wawe, natamani sana Diamond anavyokuwa na Zari, anavyokuwa na Tanasha. Wenyewe watamani yani na mimi kabisa ninge ila basi tu. Mfano mimi naamini kabisa kama Tanasha Hamisa angebahatika kupata ka chance kakuwa na Diamond hivi, yani wana msele msele nini mapicha picha kama yote kangefunika vibaya sana. Picha zingekuwa zile. Hamisa, unajua Hamisa naye kidogo sio haba kwenye masuala ya mapozi nini, yuko vizuri sana. Kwa hiyo picha zake zingekuwa ni top kimtandaoni.
Huyu hapa anasema kwamba mama, kwa sababu kwamba Mama Dangote mamangu umeweka notification kabisa, hutaki kupitwa na jambo la mwanao. Kwa sababu kwamba Mama Dangote, kumbe bora mama umetufungua, ila kaka ndio level zake, wapo kibao tu mama, usimshauri amrudie Wema Sepetu. Eti kwamba
Atafute wanawake mwingine.
kaka yupo zipo level zake.
Sio Wema Sepetu.
Huyu mwingine anasema kwamba Mama Dangote, da wewe upitu yani, ukaona uje kabla hata ya Romy Jons. Kwa sababu kwamba sema Mama Dangote umenifumbua, maana Diamond alikuwa ameandika madam tu. Kwa sababu kwamba du jamani nani mchawi? Kwa sababu kwamba Mama Dangote hapana ise. Kwa sababu kwamba Mama Dangote wow, Wema njoo unaitwa huku. Kwa sababu kwamba Mama Dangote mama kafungua kodi ya Sepenga. Kwa sababu kwamba Mama Dangote mama yake kwamba mama yake mkwe na Wema Sepetu. Umeingia sasa kwa Mama Dangote, raha ya kuwa mwali ukubaliwe na mama mkwe bwana, hata mawifi wakinuna shauri yao.
Sisi inakuwa haituhusu kwamba la ya kuwa mwali mwanamke akukubali na akupende.
Sio mawifi
Mawifi hao wenyewe swaga tu. Mawifi tu wenyewe ni watu wa mashari tu siku zote. Mawifi yaani wenyewe mawifi wenyewe kama asipokuelewa, lakini kikubwa tu kubariki kwa mama mkwe.
hawanaga mchongo.
Mama mkwe atakuwa anakutetea kwa mawifi. Nyie mwacheni upumbavu nyie. Kakenu kampenda na mimi nampenda. Kwa hiyo nyie mtajijua na nyie tafuteni huko wanaume ambao mnaona wanawafaa. Kwa hiyo Mama Dangote anakaelewa sana kamdada, anaka appreciate. Wenda watu wanapiganaga simu, wanapiga simu, wanabadilishana mawazo mbili tatu hizi, mambo yanaenda.
Huyu anasema kwamba kwani jamani nimesemaje? Haya, tuwaache, ila bwana atafute kama bi akina Tanasha, bitoto fulani hivi hadi raha, lakini chane na lile bibi. Jamani, Wema Sepetu amekuwa bibi. Eti atafute bitoto vizuri, bitoto bidogo kama bi Tanasha.
Vitoto bidogo kama Bi Tanasha, Bi Hamisa, lakini achane na bibibi. Haya.
Kwa sasa kwamba Mama Dangote hapana bwana. Tom Kaka akasema madam tu, wewe tayari ushajiongeza. Anasema wenda anamaanisha Madam Rita. Anasema kwamba au jamani mimi ndo sielewi nini madam. Eti labda anamaanisha Madam Rita.
Kamaanisha Madam Rita. Alikuwa anajifungia naye ndani. Madam gani sasa? Labda kila mtu atajiita, lakini mama akishasema ni huyo madam aliyetajwa ni Madam Wema Sepetu. Kwa hiyo inabidi mkubali wote.
Wewe naye unataka kuchomekea hapo Madam Hamisa tena?
Madam hilo.
Umeasa kwamba Mama Dangote, yani nimetamani kama warudiane. Anasema hata hayakuhusu ila umbea tu. Anasema kupendwa na mama mkwe ni raha jamani. Mama mkwe wa kishua mimi nakupenda sana. Anasema Sandra mama yake na Diamond, yani una unyama fulani hivi wa mbele huko. Mimi nipo French.
Yuko French. Anamuelewa sana Mama Dangote, swag zake nini zimekaa kama mtu wa mambele fulani hivi.
Kwa sababu kwamba siku ambayo kijana wetu atatangaza kurudiana na Wema, believe me, mtandao utazizima kwa furaha. Naona mapenzi mazito between hawa vijana.
Au mwanamke Wema Sepetu na kijana Diamond Platnumz, kwamba siku wakitangaza of course itakuwa katika pande tofauti tofauti.
Ndoa.
Kutakuwa na upande ambao utakuwa unafurahia na kutakuwa na upande wa kushambulia matusi. Kashaisha, itakuwa ni posti za Wema Sepetu mbaya, labda picha zile ambazo sio nzuri, mifupa si mara nini.
Mifupa zile.
Kwa hiyo watakuwa na, itakuwa kikweli mtandao itazizima kwa vitu kama hivyo vya kutukana na kuingia watasifia pia. Vitu kama hivyo.
Umeingia saa kwamba Mama Dangote wewe wapi Uncle Shamte? Mimi namuelewa sana. Wakalishe watoto usiwaogope. Kupendana saizi wamekuwa kwamba kupendana saizi wamekuwa hawatajifungia tena ndani.
Watakuwa na kazi kazi. Zamani Diamond alikuwa na vielela nini, afu akipata viela hivyo vidogo asema kuja ziishe hizi napata tena show nyingine.
Kwa sababu kwamba Mama Dangote wewe ndo utatufanya tufurahi tena. Please fanya jambo arudiane. Anasema hawa ndo favorite couple yangu
Okay, ya muda wote.
ya muda wote.